Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa mubasharatan, tulikuwa na wanafunzi wetu na jambo letu la mahafari katika madrasa Raudhatul Janna, baina yangu mimi Maalim Kaisi Online TV, na hili ndilo ambalo darasa tunalolisimamia hapa katika maeneo yetu Mbagala. Lakini pia si tu peke yangu, niko na ndugu yangu hapa akhi ambaye tunashirikiana wote katika darasa letu. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujitambulishe kwa majina yako bwana.
Kwa majina naitwa Ustadh Muhammad ibn Said.
Ustadh Muhammad bin Said. Pia kadhalika, wakati huu tulikuwa leo na jambo letu muhimu sana ndani ya darasa letu hili katika maeneo ya Mbagala. Watoto hawa leo walikuwa na masala mazima ya usomaji wa mada au mahafar, kadhalika pia na musabaka wa Qur'an. Tumeanza kuanzia asubuhi na tumekamilisha hii saa 12 jioni. Darasa hili la wanafunzi takriban wasiopungua 100 na lakini maadama nimejitambulisha kuwa ni Maalim Kaisi Online TV, kadhalika pia Ustadh Muhammad kama alivyojitambulisha. Kushotoni kwangu pia tunaye muadham, tunaye mtendaji wetu mkuu, tunaye tunasema wallahi kwetu ni fahari kubwa sana. Sipendi kutaja jina lake ama kwa majina ataje mwenyewe. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wallahi sisi tuna kheri na fanaka na furaha ilotele mbele wanafunzi wetu ambao tunawapenda mubasharatan. Tuko kwa Maalim Kaisi Online TV na leo tulikuwa na madrasa Raudhatul Janna maeneo yetu ya Mbagala, lakini chini ya usimamizi wako umetusimamia. Sheikh, tufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Siraju Mgaya.
Nafasi yako katika hii madrasa ni ipi?
Mimi ni mwenyekiti wa madrasa
Mwenyekiti wa madrasa, una miaka mingapi katika nafasi yako ya mwenyekiti?
na miaka 3 ndani ya nafasi hii.
Anayo miaka 3 ndani ya hii nafasi. Shekhe, jambo limefana, una lipi la kutuambia sisi na kuambia wafuatiliaji wanaofuatilia channel yetu Maalim Kaisi Online TV?
Inshallah, kwanza ningependa kutoa shukurani nyingi zaidi kwa walimu ambao wameweza kuwezesha vijana wetu leo hii wameweza kuyafanya makubwa sana ambao tumeyaona leo. Maonyesho yalikuwa ni mazuri sana, yamefana vizuri sana. Vijana wetu leo wameonyesha mambo mazito sana. Tuna imani mambo waliyopata ni mazito mno. Tumekwenda kuwatengeneza mashehe wa baadaye, tunaenda kuwatengeneza ustazati wa baadaye. Kwa hiyo wote ambao mnaangalia TV hii mwelewe kwamba vijana wetu wanafanya vizuri sana. Madrasa hii ina walimu ambao wako vizuri sana. Wamewatengeneza vijana katika hali ambayo ni nzuri mno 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 mno. Sina la kusema wala sina kitu ambacho naweza nikasema nikawalipa walimu wetu. Leo hii wamefanya kazi kubwa sana ndani ya miaka hii mitatu. Kuwa na vijana ndani ya miaka 3, lakini kuwa na vijana ambao leo hii tunaongea wengine wamemaliza masafu, wengine wanakaribia kumaliza masafu. Ni faraja kubwa sana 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 kwetu. Kwa hiyo naweza kutoa shukrani sana nyingi sana, kwanza kwa walimu, pili kwa wazazi ambao waliweza kuwaleta watoto wao kwenye hii madrasa. Nao napenda kuwashukuru sana sana sana. Lakini kufana kwa hii shughuli sio kusema mimi mwenyekiti ndio nimefanikisha, la hasha. Huu ni umoja wa wazazi wote ambao tumeweza kushirikiana kwa pamoja na kuweza kufanikisha hili. Mimi nilikuwa kiongozi ndio kuweza kuongoza shughuli, lakini wao wameweza kuchangia michango yao, wameweza kujitoa kwa muda wao. Kwa hilo ningependa nishukuru sana sana sana. Vile vile shehe wangu, Shehe Kaisi Suleiman Kaisi, napenda kumshukuru sana sana sana. Kajitoa sana kuanzia kwenye kuwafundisha vijana, pili hata kwenye shughuli yenyewe kajitoa kupita kiasi. Vile vile shehe wetu mwingine Sheikh Muhammad, naye vile vile siwezi kumsahau, kaweza kujitoa vile vile naye kwa hali na mali kwenye kuandaa vijana. Kwa hiyo ningependa niwashukuru wote. Vile vile naomba niwaombee Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia kile ambacho mlichokitoa, Mwenyezi Mungu aweze kuongezea muda wenu ambao mloutumia. Vile vile Mwenyezi Mungu aweze kuweza kuwalipa. Sina lingine zaidi ya hapo, nasema tu asanteni sana.
Allahumma amina, Allahumma amina. Huyo ni mwenyekiti wetu andamizi Sheikh Siraju Mgaya, ndivyo ambavyo anavyoweza kutamatisha katika neno la shukrani. Sheikh Muhammad, mimi nawe tumeombewa dua nyingi na ustadhi min ajili ya kuwasimamia wanafunzi wetu, lakini neno moja ustadhi utuambie na uambie wazazi pamoja na wafuatiliaji kwa ujumla, una lipi la kusema?
Mila kwangu kwamba tusife moyo, tusikate tamaa, kuwahimiza vijana wetu kuja madrasa, kuja kusoma dini yao, kwa sababu kama tunavyofahamu sasa hivi ulimwengu wetu umekithiri mambo ambayo si ya kidini. Kwa hivyo basi ni vyema kuwahimiza watoto wetu kuja madrasa Kupata elimu yao ya dini, elimu ambayo itakayowanufaisha wao hapa duniani mpaka kesho yao baada ya kuondoka hapa duniani katika maisha mengineyo, maisha ambayo hayana mwanzo wala mwisho. Sina zaidi.
Insha Allahu Taala, ndivyo hivyo ambavyo mwalimu wetu Ustadh Muhammad anavyoweza kuhitimisha. Nami Maalim Kais leo nilikuwa hapa mubasharatan tena ndani ya darasa letu ndilo ambalo tunalosimamia na kufundisha mawili matatu kwa vijana wetu. Wallahi tunawashukuruni sana, lakini ombi letu kubwa, wadau wote ambao mnatuona, tunawakaribisheni kuja kuwatembelea vijana hawa, lakini mpaka leo bado tunasomea ndani ya msikiti. Ombi letu bado tuna wanafunzi si chini ya 150. Kilio chetu kikubwa, tuna darasa eneo jirani na huu msikiti, iko nyumba ambayo inatakiwa kuuzwa kwa thamani ndogo. Yeyote mdau ambaye anaguswa na hili, tunaomba inshallah jitokeze kwa kuweza kuja kutufadhili katika masala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Na katika vile mnavyotoa na kutanguliza kwa min ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah, mbele ya kwake Allah, huwa khaira, kufanya hivyo ni bora sana, wa a'zama ajra, yanapatikana malipo makubwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfirullah, basi mkishatoa muombeni Mwenyezi Mungu subhanahu msamaha. Lima, kwa nini? Inna Allaha ghafurur rahim, kwa sababu yake Allah ni msamehevu, ni mrehemevu. Wadau mnaotusikia, wallahi Mwenyezi Mungu ni shuhuda, hichi ni kilio chetu. Tena tunaendelea tena kuwaomba tena na tena na tena. Location yetu ni Mbagala, ima kuhusu mawasiliano, nambari ya kwangu ikiwa ni mwalimu pia na imamu katika huu msikiti 0682 630 526, ama namba ya mwenyekiti wangu kadhalika
Ni 0756 05 38 48. 0756 05 38 48.
Katika hapa tunao watoto mayatima na kadha, lakini tufike hapa kwa kutamatisha, mie na vijana wangu pamoja na maustadhi wenzangu pamoja na viongozi wangu tuwaage kwa pamoja. Tuseme neno la pamoja vijana kuwaaga wafuatiliaji wetu, sisi na mtume, mtume na sisi. 1 2 3. Sisi na mtume, mtume na sisi, sisi na mtume, mtume na sisi. Ndivyo hivyo ambavyo tukuombe usisahau kusubscribe, kushare na kulike katika chaneli yako pendwa sana Maalim Kaisi Online TV. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika chaneli yako Maalim Kaisi Online TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Karibu sana, endelea kutufuatilia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.